Kasim alikuwa kijana yatima mwenye sura ya upole lakini moyo uliojaa huzuni nyingi. Alipoteza wazazi wake akiwa bado mdogo sana, jambo lililomfanya akue bila uangalizi wa karibu wala msaada wa kifamilia. Alilelewa na hali ngumu za maisha, mara nyingi akilazimika kulala njaa au kutafuta vibarua vidogo vidogo ili apate chakula cha siku moja. Wakati watoto wengine walikuwa shuleni, yeye mara nyingi alionekana akibeba maji, kuuza karanga mitaani au kukusanya chupa tupu ili kuziuza. Mavazi aliyovaa yalikuwa ya kuchakaa mno. Suruali yake ilikuwa na viraka vingi vilivyoshonwa kwa mikono yake mwenyewe na shati lake lilikuwa limepoteza rangi yake ya awali. Viatu vyake vilikuwa na mashimo makubwa kiasi kwamba wakati wa mvua maji yalipenya moja kwa moja na kulowesha miguu yake. Hata hivyo, pamoja na dhiki hiyo, Kasim hakuwa kijana wa kukata tamaa. Ndani ya moyo wake kulikuwepo na ndoto kubwa ambayo kila mara alijiambia, siku moja nitakuwa mtu muhimu na maisha yangu yatabadilika. Kasim alikuwa kijana mwenye akili nyingi. Mara chache alipopata nafasi ya kukaa darasani, walimu wake waligundua kipaji chake kikubwa katika kujifunza. Lakini kwa bahati mbaya, hakuwa na uwezo wa kuendelea na masomo kikamilifu kwa sababu ya ukosefu wa karo na mahitaji ya shule. Hata hivyo, hakuruhusu hali hiyo imzime ndoto zake. Aliendelea kusoma vitabu vidogo alivyoweza kuvikusanya kutoka kwa marafiki au kuokota vilivyotupwa. Alisoma kwa taa ya kibatari usiku, akiamini kuwa elimu ndiyo tiketi yake ya kutoka kwenye umaskini. Kila asubuhi alipoamka, alihisi shinikizo kubwa la maisha likimkaba, lakini pia kulikuwa na sauti ya matumaini ndani yake. Aliamini siku moja maisha yangekuwa tofauti. Hata pale tumbo lilipokuwa linamuuma kwa njaa, hakuwahi kusahau ndoto yake ya kuwa mtu atakayesaidia wengine. Mara nyingi alijisemea mwenyewe, labda sasa mimi sina kitu, lakini siku moja nitakuwa msaada kwa wengi. Safari ya maisha ya Kasim haikuwa rahisi. Hakuwa na urahisi wa kupata marafiki wa kweli, kwa sababu wengi walimdhihaki kutokana na hali yake ya kimaisha. Lakini badala ya kuchukia, alitumia dhihaka hizo kama nguvu ya kusonga mbele. Alijua maisha hayataendelea hivyo milele, na kila siku alikuwa akijipa moyo kuwa dhiki zake zilikuwa mwanzo wa safari ya mafanikio makubwa yaliyokuwa mbele yake. Siku moja jioni yenye jua kali linalowaka, Kasim alitembea barabarani akiwa na tumbo tupu. Tangu asubuhi hakuwa ameweka kitu chochote mdomoni. Alikuwa ameenda nyumba kwa nyumba akiomba kazi ndogo ya kufagia au kubeba mizigo, lakini kila mahali alikumbana na majibu yale yale: samahani, hatuna kazi kwa sasa. Kila alipokataliwa, moyo wake ulizidi kudhoofika. Siku nzima alitembea kwa matumaini, lakini mwisho wa jioni hakuwa amepata chochote. Jasho lilikuwa linamtiririka usoni na mwili wake ulikuwa umeishiwa nguvu. Miguu yake ilianza kusita kutembea, kana kwamba inakataa kuendelea mbele. Koo lake lilikaushwa na kiu kali, akajua bila hata tone la maji hangemudu kufika mbali. Akatazama pande zote, akiona watoto wakicheza wakiwa na nguvu, wengine wakila mihogo ya kuchoma au mikate, na moyo wake ulijaa huzuni. Alitamani na yeye awe sehemu ya furaha hiyo, lakini hali yake ilimzuia. Kila hatua aliyopiga, alihisi mwili wake ukizidi kulegea. Akakumbuka nyakati nyingi alizolala njaa na akajisemea kwa uchungu, hii ndiyo dunia yangu, dunia ya kukosa na kunyimwa. Je, kweli siku moja ndoto zangu zitatimia? Machozi yalijaa machoni mwake, lakini hakutaka kuonekana akilia barabarani. Alijua machozi hayangebadilisha njaa iliyomkaba. Wakati jua likianza kuzama, mwanga wa manjano ukiukumbatia mji, Kasim alihisi anakaribia kuanguka. Aliweka mikono kiunoni, akapumua kwa shida. Ndipo wazo moja likampitia kichwani, labda angeweza kuomba angalau glasi moja ya maji. Hata kama hakuwa na chakula, maji yangemsaidia kupata nguvu za kufika nyumbani. Lakini hata hivyo, aliwaza mara mbili. Je, watu wangemcheka? Wengine wangemfukuza kama walivyokuwa wakifanya mara nyingi walipomwona maskini akiomba msaada. Lakini kiu ilikuwa kali sana kiasi kwamba woga wake ulifutwa na hitaji la kuishi. Kwa moyo wa aibu na hofu, akajipa moyo kujaribu tena, akitumaini pengine mtu mmoja tu mwenye huruma angesikia kilio chake. Kasim aliendelea kutembea kwa miguu mizito, moyo wake ukiwa na hofu na tumaini kwa wakati mmoja. Jua lilikuwa linazama taratibu, anga likipambwa na rangi za machungwa na nyekundu. Wakati huo macho yake yakavutwa na nyumba moja iliyosimama kando ya barabara. Nyumba hiyo ilikuwa tofauti na nyingine alizopita. Ilikuwa na uzio mdogo uliopambwa kwa maua mekundu na ya manjano yaliyokuwa yamechanua vizuri. Heu ya kijani iliyo mbele ya nyumba hiyo ilimfanya ajisikie kama amekaribia sehemu yenye amani. Kwa muda mfupi, Kasim alisimama na kutazama nyumba hiyo. Aliona dirisha dogo limefunguliwa na pazia jeupe likitikisika kwa upepo mwanana. Moyoni mwake aliwaza, hii nyumba inaonekana ya watu wenye heshima na upendo.
Labda wakiona hali yangu watanisaidia. Lakini mara shaka ikampitia tena. Alijiuliza, je, wakimfukuza? Je, watamdhihaki kwa sababu ya sura yake iliyochakaa na mwili wake uliokonda? Alijikusanya moyo, akakumbuka kiu kali iliyokuwa ikimkaba koo, ndipo akajipa ujasiri. Kwa hatua za taratibu, akakaribia lango dogo lililokuwa wazi nusu. Akaingia kwenye barabara ndogo ya mawe iliyounganisha lango na mlango wa nyumba. Kila hatua ilionekana ndefu sana, kana kwamba anatembea kuelekea hatima yake. Aliposimama mbele ya mlango ambao uliopakwa rangi ya kahawia, alihisi mapigo ya moyo wake yakipiga kwa nguvu. Mikono yake ilitetemeka kidogo alipojiinua kugonga mlango. Mara ya kwanza aligonga kwa sauti ndogo, karibu isiyosikika. Akajisemea, labda nisubiri mtu atoke nje. Lakini muda ukaendelea kupita na hakuona mtu. Akajipa moyo tena, safari hii akagonga kwa nguvu zaidi. Sauti ya kugonga mlango ilirindima kidogo ndani ya nyumba. Akasimama akingoja, macho yake yakitazama sakafu, kana kwamba aibu ilimzidia. Ndani ya moyo wake alitamani hata tone moja la maji, kitu cha kumpa nguvu ya kuendelea kuishi siku hiyo. Ghafla akasikia hatua zikikaribia kutoka ndani. Moyo wake ukawa unadunda kwa kasi. Alijiuliza, je, ni mtu mkali atakayemfukuza au ni mtu mwenye huruma atakayemsikiliza? Mlango ulianza kufunguliwa polepole na mwanga mdogo kutoka ndani ya nyumba ukamulika uso wake mchovu. Mlango ulipofunguliwa, Kasim alijikuta akitazamana na mama mmoja mwenye uso uliojaa upole na huruma ya asili. Mama huyo alikuwa na vazi la kitenge lililotulia vizuri na kilemba kichwani. Macho yake yalipoangukia uso wa Kasim, aliona wazi dalili za uchovu na njaa. Uso wa kijana huyo ulikuwa umechoka, midomo yake ikipasuka kwa kiu, na macho yake yalionekana kukosa nuru. Kasim akainamisha kichwa kwa aibu, akasema kwa sauti ndogo na yenye hofu, "Samahani mama, naweza kupata maji ya kunywa?" Kwa muda mfupi kulikuwa na kimya. Kasim alihisi moyo wake ukimruka, akidhani labda amekosea kuomba. Lakini ghafla mama huyo alitabasamu kwa upole. Tabasamu lake lilikuwa kama jua lililochomoza ghafla baada ya giza refu. Hakusema chochote mara moja, bali alimwangalia Kasim kwa makini zaidi, kana kwamba alikuwa akisoma hadithi ya maisha yake kupitia macho yake. Mama huyo akafungua mlango zaidi na kumkaribisha kwa ishara ya mkono. "Karibu mwanangu, usisimame mlangoni," akasema kwa sauti yenye upole. Kasim alisita kidogo, hakutarajia maneno ya heshima kama hayo. Wengi walimfukuza bila hata kumruhusu aseme neno, lakini hapa alikuwa akialikwa ndani. Akaingia taratibu, miguu yake ikitetemeka kwa unyonge na hofu. Harufu ya chakula kutoka jikoni ilimvutia, na mara moja tumbo lake lilitoa sauti ya kunguruma. Akawa na aibu kubwa, lakini mama huyo alionekana kuelewa zaidi alivyosema Kasim. Akamwambia, "Najua kiu ndiyo imekufanya ubishe hodi, lakini nafikiri kiu sio shida pekee unayopitia. Ngoja kwanza nikuandalie kitu." Bila kusubiri jibu, mama huyo alielekea jikoni. Kasim alibaki amesimama sebuleni, moyo wake ukijawa na mchanganyiko wa mshangao na shukurani. Hakuwahi kukaribishwa kwa namna hii maishani mwake. Alianza kujisemea kimoyomoyo, kwa nini mama huyo ananionyesha upendo kiasi hiki ilhali hanijui? Huu ni wema ambao sijawahi kuupata. Baada ya muda mfupi, mama akarudi akiwa amebeba sahani ndogo yenye kipande cha mkate uliojaa siagi na kikombe cha maziwa safi. Akamwekea mezani na kumwambia kwa sauti ya huruma, "Kunywa mwanangu, kula kwanza, kisha maji nitakupa." Mama huyo hakusimama kwa kumpa maji tu, bali alionyesha moyo wa upendo uliopita mipaka ya maneno. Aliporudi kutoka jikoni, mikononi mwake kulikuwa na glasi ya maziwa safi yaliyochemshwa vizuri na kipande cha mkate uliojaa siagi juu yake. Uso wake ulikuwa na tabasamu la dhati, tabasamu ambalo liliashiria huruma ya kweli isiyo na masharti. Akamwangalia Kasim kwa macho ya upendo. Kwa sauti ya upole akasema, "Kula mwanangu, naamini maji pekee hayatatosha. Wewe unahitaji nguvu. Njoo ukae hapa." Kasim kwa mshangao mkubwa alibaki akimtazama mama huyo kana kwamba hakuamini kinachotokea. Sauti yake ilitetemeka aliposema, "Lakini mama, mimi nilitaka maji tu, sitaki kusumbua zaidi." Mama akatikisa kichwa kwa upole, akamshika mkono na kumvuta aketi kwenye kiti kilichokuwa karibu na meza. "Usijali mwanangu, wewe unisumbui hata kidogo. Mwenyezi Mungu ameniweka hapa ili nikusaidie leo. Kunywa, kula, halafu utapata nguvu za kuendelea na safari yako." Kasim aliketi taratibu, macho yake yakiwa yamejaa unyevunyevu wa machozi. Aliinua glasi ya maziwa taratibu na kunywa funda moja, likashuka kooni mwake likamletea baridi ya faraja isiyoelezeka. Kwa muda mrefu alikuwa hajahisi nguvu kama zile. Alipomaliza kunywa, akachukua kipande cha mkate na kuanza kula taratibu. Kila tonge lilimpelekea kumbukumbu ya furaha ndogo ambazo hakuwa amezipata kwa muda mrefu.
Wakati anakula, mama huyo alikaa akimtazama kama mzazi anavyomtazama mtoto wake akila. Macho yake yalionekana kuzungumza kimya. Wewe ni sehemu ya familia yangu sasa, angalau kwa muda huu. Baada ya dakika chache, Kasim akamaliza chakula chake. Tumbo lake likajaa furaha na moyo wake ukajawa na shukurani isiyo na kipimo. Akainua macho yake na kusema kwa sauti yenye unyenyekevu, "Asante mama, sikutarajia wema wa aina hii. Wewe umeokoa siku yangu." Mama akatabasamu, akamgusa bega kwa upole na kusema, "Usiwe na wasiwasi mwanangu. Kila mtu anahitaji msaada wakati fulani wa maisha. Siku moja utakuwa na nafasi ya kumsaidia mtu mwingine kama nilivyokusaidia leo." Kila tonge la mkate na kila funda la maziwa yalikuwa kama baraka kubwa kwa Kasim. Alikula kwa shauku huku machozi yakitiririka taratibu mashavuni mwake. Hakuwa na uwezo wa kuyazuia kwa sababu moyo wake ulijaa hisia kali za mshangao na faraja. Wakati huo alihisi kama amekutana na malaika aliyevaa ngozi ya mwanadamu. Baada ya kumaliza, akainua kichwa chake na kumtazama mama huyo. Sauti yake ilitetemeka aliposema, "Mama, sijui niseme nini. Wewe hunijui, lakini umenionyesha upendo mkubwa kuliko hata ndugu wa damu. Umekuwa kama mwanga ulioingia kwenye giza la maisha yangu." Mama akatabasamu na kumwambia, "Usiwe na shaka mwanangu, hata mimi nimepitia nyakati ngumu zamani. Najua maumivu ya mtu mwenye njaa na kiu. Hii siyo neema yangu, bali ni neema ya Mungu aliyekuletea hapa. Shukrani zako mpe yeye." Macho yake yakiwa bado na machozi. "Nitaomba dua kila siku kwa ajili yako mama. Naahidi siku moja nikipata nafasi nitalipa wema huu. Labda leo sina kitu cha kukupa, lakini moyo wangu utabeba deni hili daima." Aliposimama kuondoka, alihisi nguvu mpya zikimrejea. Miguu iliyokuwa imechoka sasa ilikuwa imara zaidi. Ndani yake kulikuwa na msukumo wa kuendelea kupigania maisha, kwa sababu alijua bado kuna watu wenye mioyo ya dhati duniani. Wakati anatoka mlangoni, mara kadhaa aligeuka nyuma kumtazama mama huyo, kana kwamba hakutaka kuondoka. Mama naye alibaki mlangoni akimwangalia, akamwambia, "Kasim, kumbuka daima kuwa dunia ina changamoto, lakini pia ina watu wa kukusaidia. Usikate tamaa." Maneno hayo yalikaa moyoni mwake kama jiwe lililochongwa kwa dhahabu. Alitembea akihisi uzito wa deni la wema, lakini pia mwanga wa matumaini mapya. Tangu siku hiyo alijua kwamba maisha yake hayakuwa ya kukata tamaa tena. Alihisi kama amepokea ishara ya kuendelea kusonga mbele. Na hivyo, Kasim akaondoka akiwa na moyo mweupe, nguvu mpya na ahadi isiyofutika ya kulipa wema aliyoupokea siku moja kwa namna kubwa zaidi. Miaka ilianza kusonga mbele, na kila siku Kasim alibaki na kumbukumbu ya mama yule mkarimu aliyemsaidia alipokuwa amekata tamaa. Tukio lile halikuwahi kufutika akilini mwake, lilikuwa kama taa iliyomwongoza gizani. Mara nyingi alipokumbana na changamoto ngumu, alijisemea, kama siku ile sikukata tamaa, basi siwezi kukata tamaa leo. Lazima nipambane. Kasim alianza kufanya kazi ndogondogo ili kujilipia karo ya shule. Wakati mwingine alienda sokoni kubeba mizigo ya watu, wakati mwingine alifanya usafi katika maduka. Kila senti aliyopata alihesabu kwa makini, kuhakikisha haipotei bure. Usiku alisoma kwa taa dhaifu ya kibatari, akijua elimu ndiyo tiketi pekee ya kuondoka kwenye umaskini. Changamoto hazikukosekana. Wakati mwingine alilala njaa kwa siku mbili mfululizo, lakini hakuruhusu njaa imzime ndoto. Walimu wake walivutiwa na juhudi zake, na mara nyingi walimsaidia kwa kumpa vitabu vya ziada na ushauri. Kasim alijulikana shuleni kama kijana asiyechoka, ambaye licha ya mavazi yake ya viraka, akili yake ilikuwa ang'avu kuliko wengi. Baada ya kumaliza shule ya msingi kwa ufaulu wa hali ya juu, alipata nafasi ya kuendelea na masomo ya sekondari kupitia msaada wa ufadhili. Hapo ndipo juhudi zake zilipozidi kuonekana. Hakupoteza muda katika michezo au anasa, bali alijikita kusoma masomo ya sayansi kwa bidii kubwa. Mara nyingi alisema kwa marafiki zake, siku moja nitakuwa daktari na nitawasaidia wale wasiojiweza. Miaka iliendelea kusonga na hatimaye alijiunga na chuo kikuu cha udaktari. Hapo changamoto zikawa kubwa zaidi, lakini moyo wake ulikuwa thabiti. Aliendelea kusoma usiku na mchana, mara nyingine akilala kwenye viti vya maktaba kwa sababu ya kuchoka. Lakini kila mara alipokumbuka glasi ya maziwa na kipande cha mkate, moyo wake ulijawa nguvu mpya. Baada ya miaka mingi ya bidii, siku aliyokuwa akiisubiri ilifika. Kasim alihitimu kwa heshima kubwa na akawa daktari bingwa. Umahiri wake ulimpeleka moja kwa moja katika hospitali kubwa ya mjini ambapo aliheshimika kama mtaalamu mwenye moyo wa huruma. Ndoto yake ilikuwa imetimia na safari yake ya umasikini hadi kwenye heshima kubwa ikawa kielelezo cha matumaini kwa wengine. Miaka mingi ilipita tangu siku ile ya huruma. Mama yule mkarimu aliendelea na maisha yake ya kawaida kijijini.
Alijulikana na watu wengi kwa tabia yake ya upole na moyo wa kusaidia kila mtu. Lakini kadri miaka ilivyozidi kusonga, afya yake ilianza kudhoofika taratibu. Kwanza alianza kuumwa na maumivu madogo yaliyodhaniwa ni ya kawaida, lakini baadaye hali ikazidi kuwa mbaya. Siku moja alipokuwa akifanya kazi ndogo za nyumbani, ghafla alizimia na kuanguka. Familia yake ikajawa na hofu kubwa. Wakamkimbiza kwenye zahanati ndogo ya kijiji, ambako daktari alishauri mara moja asafirishwe hospitali kubwa mjini kwa sababu ugonjwa wake ulikuwa umeshamiri. Kwa familia yake habari hiyo ilikuwa mzigo mkubwa. Walikuwa hawana uwezo wa kugharamia matibabu makubwa mjini. Waliuza baadhi ya vitu vidogo walivyokuwa navyo na kuomba msaada wa ndugu wa karibu, lakini bado hawakukusanya pesa za kutosha. Hofu ya kumwona mama yao akiteseka bila msaada iliwakaba koo. Hatimaye, kwa msaada wa watu wachache wenye huruma, waliweza kumpeleka kwenye hospitali ya rufaa mjini. Siku ya kuwasili pale, moyo wa kila mmoja ulikuwa mzito. Walijua hospitali hiyo ilikuwa ya gharama kubwa, na hata kukaa siku moja tu kulihitaji fedha nyingi walizokuwa hawana. Lakini hawakuwa na chaguo jingine. Walimweka mama wao kwenye kitanda cha wagonjwa, wakingoja daktari aje kumwangalia. Uso wa mama ulikuwa dhaifu, macho yake yamezama ndani kwa uchovu, lakini bado kulikuwa na nuru ya upole iliyodhihirika kila alipowatazama wanawe. Aliwashika mikono na kusema kwa sauti dhaifu, "Msihofu wanangu, Mungu yupo, atatupangia msaada." Wakati familia hiyo ikiwa imejaa wasiwasi na hofu ya bili kubwa, hawakujua kwamba mkono wa Mungu tayari ulikuwa umeanza kutenda kazi. Daktari aliyepangwa kumhudumia mama huyo alikuwa si mwingine bali Kasim, yule kijana aliyewahi kubisha mlango miaka mingi iliyopita akiomba maji. Bila wao kujua, kukutana huku kulikuwa mwanzo wa muujiza mwingine mkubwa maishani mwao. Kasim alipokuwa akipita ukumbi wa wagonjwa, macho yake yakang'ara taratibu alipoona uso unaomfahamisha mara moja. Palikuwa na kitanda kilichokuwa kimeelekezwa upande mmoja, na mgongo wake ulikuwa umelegea chini kwa uchovu. Uso huo, hata ukiwa dhaifu kutokana na ugonjwa, ulikuwa hauna mashaka. Ulikuwa uso wa mama yule mkarimu aliyemsaidia siku za uzee wake wa utotoni. Moyo wa Kasim ukadunda kwa kasi. Alisogea taratibu karibu na kitanda, akikumbuka kila kumbukumbu ya siku ile ya jioni, glasi ya maziwa, kipande cha mkate na tabasamu la mama aliyemkemea kwa huruma. Macho yake yalijaa maji ya machozi ya shukurani, lakini hakutaka kutoa sauti yoyote. Alijua huu ulikuwa wakati muhimu, wakati ambapo maisha yake yote ya bidii yangeunganishwa na fursa ya kulipa wema aliyopewa. Akapiga kiti karibu na kitanda, akapumua kwa kina kabla ya kusema, "Mama, ni mimi, Kasim." Mama huyo alikumbuka sauti hiyo na macho yake yakaangukia taratibu kwenye uso wa Kasim. Hali ilitulia kwa muda mfupi, kisha macho yake yakapanua kwa mshangao. "Kasim, wewe ndiye," akasema kwa sauti dhaifu lakini yenye mshangao mkubwa. Kasim alitabasamu, macho yake yakiwa na nuru ya furaha. "Ndiyo mama, ni mimi. Siku ile nilipokuona ukiwa unanitia shaka, umenisaidia bila hata kidogo cha kupuuza. Leo ni wakati wangu wa kukulipa wema huo. Usijali gharama za matibabu, mimi nitahakikisha unapata kila kitu unachohitaji." Moyo wa mama ukajaa mshangao na furaha. Hakutegemea kamwe kuwa yule kijana aliyewahi kuomba maji sasa angekuwa daktari wake, na kwamba maisha yake ya sasa yangekuwa salama kutokana na huruma aliyopokea zamani. Kasim alibadilisha kila kitu, alisimamia vipimo vyote, dawa zote, na hakuruhusu hata gharama ndogo ipite bila kuangaliwa. Aliweka mkono wake kwa upole kwenye mkono wa mama, akimwambia, "Mimi nipo hapa sasa mama, kila kitu kitakuwa sawa. Usihofu." Hali hiyo ilijaa hisia za mshangao na shukurani. Kila mtu aliyeona tukio hilo alisikia hisia ya wema wa kweli unaopatikana pale pale kwa moyo wa huruma. Baada ya siku kadhaa za matibabu makini, mama yule mkarimu alianza kupona taratibu. Kila dawa, kila kipimo na kila ushauri kutoka kwa Kasim ulikuwa ukimlenga kuepuka uchovu zaidi na kuimarisha afya yake. Kasim hakuruhusu gharama yoyote imnyime amani, akihakikisha kila kitu kilifanyika kwa ubora wa hali ya juu. Siku mama alipokuwa ameshaanza kupona kabisa, aliweza kuketi kitandani na kuangalia Kasim akiwa amesimama kando yake. Macho yake yaliangalia uso wa kijana aliyewahi kubisha mlango wake miaka mingi iliyopita, na moyo wake ukajaa shukrani zisizo na kipimo. "Kasim, maneno siwezi kueleza shukrani zangu. Wewe umenisaidia zaidi ya jinsi ningeweza kuota." Kasim akatabasamu kwa upole, macho yake yakiwa na furaha ya dhati. "Mama, hii ni sehemu tu ya wema uliokuwa umenipa. Mimi nilipokea msaada wako pale nilipokuwa maskini na njaa. Leo nimekuwa mtu mwenye uwezo, na ni wakati wangu kulipa wema huo kwa wingi zaidi kuliko nilivyopokea." Familia ya mama huyo walishangaa kuona mabadiliko makubwa. Hawakutegemea kabisa kwamba kijana huyo maskini aliyewahi kuomba glasi ya maziwa Sasa angekuwa daktari mwenye heshima na moyo wa huruma. Wote walijifunza somo la thamani. Wema mdogo unaweza kuleta mabadiliko makubwa maishani mwa mtu. Mama yule alikumbuka glasi ya maziwa na kipande cha mkate alivyompigia moyo Kasim wakati alipokuwa na kiu na njaa. Alijua kuwa wema huo haukufutika, bali ulijenga msingi wa maisha ya mtu. Alikumbuka kila maneno ya upendo aliyoyasema na jinsi alivyomkaribisha ndani ya nyumba yake, na sasa moyo wake ulikuwa umepata faraja kamili. Kasim alimkumbatia mama yule kwa upole, macho yake yakijaa unyevu wa furaha na mshangao. "Sasa mama, maisha yako yako mikononi mwangu. Hakuna kitu kitakachokukosea." Mama akajibu kwa sauti ya furaha, "Bwana, dunia bado ina wema wa kweli. Umenionyesha hilo kwa moyo wako wote." Na hivyo, wema mdogo wa siku ile ya jioni, glasi moja ya maziwa na kipande cha mkate, ulisababisha mabadiliko yasiyo na kipimo. Kasim alithibitisha kuwa huruma na moyo wa dhati hauwezi kupotea, bali huzalisha baraka zisizo na mwisho kwa wale wanaopokea na wale wanaotoa.